Maji anasema yes, wako serious msimu huu, yani kuna kitu wanakihitaji.
Nyata ya.
Sasa kitu wanakihitaji ndio hivyo.
Ila mimi angalizo langu jamani.
Yeah.
Azam pale tu mnapowatia pressure kuwania ubingwa, hapo ndo wanapoteana.
Yeah.
Unajua baada ya kufungwa na Namungo hajafunga ile mchezo wote ule.
Yeah.
Wakati ambao pressure ilikuwa kwa nani? Pressure ilikuwa kwa Simba, pressure ilikuwa kwa Yanga. Ni mchezo wa Simba na Yanga, ulea pressure Azam, Azam hawazungumzi. Lakini baada ya kushinda hapa katika raundi ya kwanza, nahisi Azam bado hajacheza na Simba, nahisi kuna mechi moja atakuwa kacheza michezo 13.
Yeah.
Yeye na Yanga tofauti yake ni michezo miwili. Tofauti yake ni michezo mitatu. Sasa pale ambapo watu kila mtu anaamini sasa Azam kwa fomu hii anaelekea kuchukua ubingwa. Kumbuka last time alipoingia Kalimangonga Ongala.
Ongala ya.
Ile timu ilishinda kama michezo 7 hivi mfululizo.
Yeah. Yeah.
Lakini ilipoanza kufungwa kila mtu alijiuliza ndo Azam hii tena, ikajikuta hata ile kwenye lesi yake imepotea. Kwa kikubwa mimi nahisi hawapaswi kutamba. Yaani waendelee kucheza hivi kimya kimya. Lakini watu wakianza kuhamisha macho yao kwenda kwa Azam, Azam ndo wakati mgumu wanakutana nao.
Shughuli kubwa kwelikweli jamani, ujumbe ni mwingi sana na nafurahi, napata faraja kuona Watanzania wapenda kandanda, wapenda soka wote wakifuatilia kipindi hiki kwa ukaribu kabisa na mambo kadha wa kadha wakiandika hapa, na mimi na niseme asante sana, nyinyi watu muhimu kweli kweli, ndio maana tuko na nyinyi pamoja kwenye kipindi hiki cha Dimbani Live. Kwa muda huu bado tunazungumza masuala mengi ya kimichezo, na tukisema tukijikite hapa kuangazia changamoto za ligi yetu hatuwezi kumaliza kwa muda huu kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli hapa na kila timu ina ubora wake. Lakini jamani, kuna baadhi ya michezo imeahirishwa ya ligi,
Yeah.
Yes.
nadhani nimeiona hii ina faida na hasara yake kwa timu ambayo tayari ishawaka moto, yaani pressure yani ishapanda hii.
Yani ukitazama hata michezo ambayo imesimamishwa, mimi nadhani kuna kitu kinanijia. Yes, inawezekana, yes ndio, kwa sababu unajua mashindano juzi yamesogezwa.
Mapinduzi yanaanza tarehe 28.
Yeah, tarehe 28 mwezi huu.
28 ya. Yeah, na ratiba nayo hapa tutakuja kuisoma.
Yeah, tarehe 28 mwezi huu. Kwa hiyo ukitazama labda kuna orodha hapo, kama tutapita pia na hiyo michezo ambayo imesimamishwa. Mimi kwangu huwa sishtuki kiukweli kwenye taarifa kwamba bodi ya ligi wakatoa taarifa sijui mchezo huu umesimamishwa na huu. Mimi waga sishtuki, nishaona kama vile jambo la kawaida. Kwa hiyo inatakiwa day to day, yani ligi yetu inafanya hivyo.
Kwa nini?
Sijajua simu gani ambao hatujaona situation kama hizi kwenye ligi.
Kuna mazingira unajua huwa yanasababisha bahati mbaya.
Yeah, kuna mazingira.
Kwa mfano, leo hii Simba kacheza michezo 9 kama sio 10.
Yeah.
Ambaye amecheza michezo mingi.
Azam. Yeah.
Azam ana michezo kama 13 hivi.
Yeah.
Kuna timu ambazo zimeshacheza michezo 14. Lakini unapata wakati zilikuwa zinalalamika, zinacheza kila baada ya siku 3. Timu ambayo haishiriki mashindano yote ya kimataifa. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini zinacheza karibu karibu hivi? Zinawahi wapi? Zinawahi kutengeneza magap ya kati ya timu moja na timu nyingine. Ndio inatokea timu haijacheza michezo wiki, tunasema wiki 3 inapumzika. Lakini ndio wiki 3 imepumzika, kuna wiki moja imecheza michezo mitatu.
Yeah.
Afu wanakaa wiki 3 wanapumzika. Kwa kwenye swala la ratiba kuna kitu ambacho kinapaswa kuangaliwa.
Na miongoni mwa michezo ambayo imesogezwa mbele ni pamoja mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Simba, nao umesogezwa mbele, ilikuwa sasa namba 29. Yanga dhidi ya Mashujaa nao hali kadhalika, na Simba dhidi ya Azam umepigwa tena kalenda Januari mosi
Yaani sasa unaona hiyo changamoto kwamba hii michezo sababu kubwa inatajwa timu ya taifa inawahi kuingia kambini.
kambini.
Inaingia kambini tarehe 27 kwa maelekezo ya awali.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi tunapoingia kambini tarehe 27, collection ya wachezaji wote itakuja lini? Hizi Simba na Yanga zinapumzika hapa sasa hivi zinabaki. Kwa mfano Yanga tena mchezo mmoja tu, ilibidi acheze michezo miwili. Ada mchezo wake na Kagera Sugar ndio mchezo ambao ulikuwa unafuata. Baada ya Tabora unaofuata alikuwa Kagera, inafuata Mashujaa. Je, ile mwezi wa kwanza hatuoni kama make AFCON inaisha mwezi wa kwanza mwishoni. Tuna mwezi wa pili tuseme.
Yeah.
Sio? Pale kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 5 kuna miezi miwili mitatu. Mechi zitakuwa ngapi kwa Simba na Yanga? Kwenye ligi pekee yake utalazimika icheze michezo labda 19 kwenye ligi peke yake. Kwenye klabu bingwa bado na michezo miwili miwili ya watu. Wakipata kusonga mbele hatua makundi. Kwa hiyo ile mwezi wa ngapi mpaka mwezi wa 5 timu inaweza kujikuta na michezo 20 au 25.
Hapa sisi tunaangalia afya za wachezaji. Kwa kuna sehemu sikuona kwamba kuna umuhimu, kuna uharaka sana, kwa sababu hii timu ya taifa ambayo ina tarehe 27, kwani lazima tukae kambini miezi mitatu au wiki tatu, wiki nne?
Tunachuja pia wachezaji.
Tunazoeza kuchuja. Na tuna kikosi kikubwa kweli kweli.
Tuna zoezi la kikosi 50, wachezaji 50 na tuna zoezi la kuchuja wachezaji.
Wachezaji 50 plus pale wako pale. Kwa hiyo lazima tuchuje tupate 20 na 27.
24, 27.
Yeah,
Sasa najiuliza hivi kazi ya kuchuja shida itakuwa kwa wachezaji wa Tanzania
hata hao walioitwa wazawa pia watachujwa.
au sawa?
Kuna shughuli iko pale. Na kwa ajili ya hili walilofanya bodi ya ligi, na maana wameangalia vitu vingi, wanasema kuna timu ya Zanzibar Heroes watakuwa na michezo na
Yeah.
Tanzania na Zanzibar.
ya Tanzania, yes, kwa na vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia ratiba ya michuano ya Mapinduzi Cup inaanza Alhamisi Desemba 28 inaanza na michezo inayopigwa ndege dhidi ya URA watapiga pale kutoka Uganda, lakini Chipukizi dhidi ya Azam na wao mchezo ya kwanza.
Kutokea Uganda. Yeah.
Ijumaa Desemba 29 kutakuwa na mchezo wa Vitalo dhidi ya Bandari na Jamhuri dhidi ya Singida. Hii ni Desemba 29. Ya Desemba 30 wanarejea hawa URA dhidi ya Chipukizi, lakini na Mlandege tena watakuwa wako hapo. Jumapili hii ni Desemba 31 sasa Vitalo watakuwa tena uwanjani dhidi ya KVZ na Yanga watakuwa uwanjani dhidi ya Bandari majira ya saa 2:15 usiku.
Yeah.
Yeah.
Sema
Na Jumatatu Januari mosi sasa Singida Fountain Gate dhidi ya APR, lakini Jamhuri dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo ndio ratiba ya kwanza.
kuna baadhi pia ya quality tutazikosa kwenye Mapinduzi kwa sababu yaelezwa wachezaji kuitwa kwenye timu ya taifa, kwa pia kuna baadhi ya quality, na kuna nyakati hapa nyuma ilikuwa miaka miwili mitatu hivi hizi timu husika Simba na Yanga zilikuwa zikiwekwa kwenye ile orodha. Ndio maana pia hata nadhani Kagame kipindi kile, nadhani unakumbuka michuano ya Kagame, yes, walikuwa wanapeleka timu ambazo wenyewe wanasema kwamba ni timu dhaifu sijui na nini, lakini pia ikaja hii situation za Mapinduzi kwamba ikaonekana ndo michuano ambayo inaenda kutazama baadhi ambao yes wanasajiliwa au wengine wanakuja kwa ajili ya majaribio.
Kagame Cup ya sajili zao mpya.
Mimi kuna siku moja nilikuwa tu nawaza vipi tukaifanya hii Mapinduzi Cup ikawa kama namna eleza wanacheza Carabao. Tukaanza huku chini kabisa. Yaani achana weka mbali haya makundi sijui na nini, tukacheza tu kwenye mfumo wa kawaida kama FA jinsi inavyochezwa. Let's do it kama Carabao Cup inavyofanyika pale Uingereza. Afu mwisho wa siku hiyo, siku ya Mapinduzi tarehe 12, tarehe 13 ndo fainali yenyewe. Za fainali as usual, lakini michuano hii labda inakuwa imeshaanza huko nyuma. Kwa hiyo tunaitema Mapinduzi Cup si kama tournament tunaenda kucheza, bali ni cup kabisa ambayo itahusika, watu wanatoka kuanzia huko, basi hata zishiriki timu zingine, kwa sababu eleza Mapinduzi Cup, lakini kuna baadhi ya timu zipo kwenye ligi hazijawahi kushiriki Mapinduzi. Kuna baadhi ya quality kama Mtibwa ziliwahi kuwa mabingwa, leo wako kwenye Mapinduzi Cup.
Okay. Kwa hiyo concern yako kwamba
Yeah. Concern yangu tuifanye kama tournament ambayo inachezwa labda season ikianza au katikati ya season, na yenyewe Mapinduzi inacheza, afu let's do it mpaka huko mwishoni, kulikoni kwenda hivi. Yes, inawezekana pia kwa sababu eleza mfano, nimetolea mfano Uingereza kwa kile ambacho anakiita Carabao Cup. Yes, kuna baadhi ya wachezaji cream ambao hawa waga wanapeleka mpaka tukifika finali, tukifika wapi ndo cream hii itacheza, lakini let's do it kama hivi, kama tournament, yani kama vile imeitwa tu basi for accident.
ndio.
Leo Mapinduzi Cup inacheza mwezi wa 12, lakini kwa kawaida waga tunaelewa Mapinduzi Cup inachezwa mwezi wa kwanza.
Ndio kwanza.
Yeah.
Lakini inachezwa mwezi wa 12 kwa sababu kuwaisha ile finali. Lakini kitu ambacho hapo kitakuwa kigumu ni kuhusu financial. Hii timu kusema isafiri kutoka Zanzibar ije Tanzania itabidi ipewe gharama ya usafiri. Nini sasa je, kama kombe lenyewe lile, sababu timu kutopeleka timu A ni kwa sababu ya thamani ya kombe lenyewe.
Thamani ya
Mtu anafikiria Yanga kwa mfano, labda nikitoka Mapinduzi na mchezo dhidi ya Azam, ule mchezo dhidi ya Azam kiingilio peke yake naweza nikapata milioni 200 mchezo mmoja. Wakati hii michezo yote hii nikiumiza wachezaji wangu hapa napata milioni 50 au napata milioni 20. Kwa hiyo iko nacho lazima tuangalie kwa level zilizofika Simba na Yanga.
Kwa hiyo ndio maana wanatumia michuano hii kwa ajili ya kujaribu wachezaji wao, kwa sababu tunaona Simba Mwaka jana walitumia michezo huu kujaribu wachezaji wao, miongoni mwao walishindwa kuwasajili wakaishia kule kule.
Na waka.
Hata Yanga nao walifanya hivyo, Azam. Kwa hiyo baadhi ya timu hizi wakawa wanatumia hii
Yani
Kwa mimi ndo
ili kombe kama
mimi ndo maana pia nikaeleza kwamba yani tusitoe room mchezaji unakuja kumjaribu katikati ya tournament kweli.
maoni yangu.
Tuko kwenye tournament tunacheza, unakuja kufanya majaribio ya mchezaji.
Sasa ugumu unapokuja, hayo mawazo ni mazuri sana.
Yeah.
Issue inapokuja, wametafuta wadhamini wa kutosha wa kuweza kufadhili hiyo. Kwa mfano unaona hii Azam Sports Federation, kila hatua usafiri ya kwenda kwenye kituo, usafiri utajua, lakini lazima upewe hela. Sasa kama timu inakuwa na mechi 5, kila usafiri wa kila timu, wanajaribu kuweka timu zile Zanzibar pale kwenye yale mashindano siku 12, kuzihudumia timu siku 12 ni gharama nafuu kuliko kuweka mba. Kwa hiyo kama wanataka waboreshe kiasiko, ni kiasi ambacho cha kutafuta wadhamini wa kutosha ili mashindano yenyewe yawe na mvuto, inapokuja kombe liwe na thamani kubwa.
Yeah.
Yanga haoni hasara eti kupoteza milioni 20. Milioni 20 kwake. Simba haoni hasara, ni mshahara wa wachezaji wawili tu milioni 20.
Dan, yeah. Yeah. Na nisikia pia kuna mazingira yanakuja, nisikia kama katibu wa wizara anaeleza kutakuwa na muungano, yes, kitu kama hicho.
Cup, yeah. Yeah, muungano.
Bingwa.
Hilo kombe lipo miaka ya nyuma, wanataka kulirejesha tena.
Yes, yeah, miaka nyuma. Yeah.
Na
Kwa hiyo na sisi pia labda hii mapinduzi let's do it kwa yani mimi kwa kiukweli waga nachoka. Yani mchezaji unakuja kwa mchezaji mmoja aliwahi kuja na Mungo, alikuwa sana na Mungo anaenda kwenye Mapinduzi Cup. Quality kubwa sana. I think alisajiliwa mchezaji yule.
Au unasema hata Singida juzi hapa alikuwa Kazadi, France Kazadi.
Alisajiliwa lakini baada ya pale, yeah, baada ya pale.
Kazadi, yeah. Sawa. Naam, mtazamaji wangu, bado tuna mjadala hapa, tunaangalia soka la ndani kabla ya kuvuma katika soka la kimataifa huko, tukaangazia nako kuna nini. Tuondoke hapo, tumeketi tuangazia michezo ya Mapinduzi Cup ambayo inatarajia kutimua vumbi lake mwezi huu mwishoni tu hapa tarehe 28 tutashuhudia michezo hiyo ikifanyika, lakini bado tuna mambo mengi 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 sana, na tuondoke huko bwana. Jana tu wakati tunaingia huko kwanza kuangalia timu zetu ya Simba na Yanga katika ushiriki wao, lakini Simba ametoka kushinda, wanatoka moja kwa moja wanakuja kumpa kibano wachezaji wao wawili Nasoro Kapama pamoja na mwenyewe muita Mwamba Triple C Chama
Yeah. Na wenyewe pia wamepigwa kibano Uhuru.
na uwanja wa Uhuru nao umekutana na kibano vile vile, pap, vyote kwa pamoja.
Na kama umepita kaza kazi, akakueleza ukipita kwenye Instagram yake ametoa ile orodha ya namna wanavyokodisha uwanja wa Chamazi.
Tuanze hapo. Uwanja wao nakumbuka ile ya Chamazi, akawa anakaribisha kutoka Chamazi.
Anasema wanadamu tumeumbwa kusahau. Nadhani timu ya ndani kwenye mechi ni milioni 5 I think, kitu kama hicho.
Karibuni hapa. Fidek, uwanja wa Uhuru umefungiwa, lakini Simba, tuanzie kwa Simba yao, kikosi chao kimetoka kushinda dhidi ya Wydad, lakini wanashinda mchezo. Wachezaji wao miongoni mwa wachezaji ambao wanamtumaini sana, wenyewe ni kipenzi cha wana Simba, anapewa karipio la kusimama kwanza na kupewa katika kamati ya maadili.
Kwenye mziki wanasema kuna kauli moja wanapenda kusema kwamba dancer sahihi ni yule dancer anajua muda gani wa kutoka kwenye stage. Yaani huyo ndo dancer mzuri na ni mtumbuizaji mzuri. Anajua wakati gani wa kuondoka kwenye stage. Chama na Simba. Simba waliweka matumaini makubwa au mategemeo makubwa zaidi kwa Chama. Kwa Chama mpaka mwenyewe personal anaona hana cha kupoteza kwenye timu. Ninachosema mimi watu wanafuata kutokana na alikuwa Chama ukimweka nje, mashabiki kabla yeye Chama hajaongea chochote, haijalishi yeye amefurahi au hajafurahi, mashabiki wataenda kuattack. Kwa nini umwache Chama nje? Lazima utoe maelezo marefu watu wakuelewe kwa nini Chama yupo nje. Alijaribu Robertinho, mchezo wake wa kwanza tukaona Chama acheze vizuri dakika 33, katoa kibao nje. Baada ya mechi ya kwanza Robertinho ndio mechi ambayo kwenye mashabiki, yaani mashabiki wa Simba walimchukia rasmi Robertinho kwenye ile mechi. Ndio maana akawa anamtafuta sababu lini atakosea, lini atakosea tutakuja kumwadhibu. Lakini Robertinho akawa anaenda anashinda tu. Anashinda sare, yani mpaka akaja akakutana kwenye kipigo cha goli 5 akaondoka. Lakini chanzo chake pale kwa Chama. Sasa unapotengeneza mazingira ya mchezaji kumtegemea kuliko maelezo. Kwa mfano mwanzo wa msimu, si Chama aligoma kwenda Uturuki. Si ndio Chama huyu kambi aligoma. Lakini sio msimu huu tu. Mara kadhaa tu timu ipo kambini, ye Chama anapewa likizo anaenda nyumbani kupumzika kwa sababu tayari alishatengeneza mfalme. Na bahati mbaya wachezaji wote waliokuja baada ya Chama alikuwa hakuna anayefikia. Kwa hiyo hiki kinachotokea kuna vitu viwili naviona. Kocha mpya amekuja ana misimamo yake. Nafahamu kocha ile Nabi sijui wale kocha wote wa Arabu, hata huyu kocha timu ya taifa. Kama unafuatilia angalia misimamo yake. Akishasema mchezaji huyu simtaki, simtaki. Watu walipiga kelele hapa kuhusu Kapombe, walipiga kelele kuhusu Mohamed Hussein, lakini akawa anaenda na timu yake anaamini mimi Kwa hiyo hiki kinachotokea Benchika anachojaribu yeye kutengeneza timu ambayo itategemea timu, sio kumtegemea mchezaji mmoja.
Mmoja.
Ili kana watu washindwe kujua. Kwa hiyo kinachosemekana Chama amefanya makosa ya utovu wa nidhamu, hiyo ni kawaida kwa mtu yoyote. Lakini kwa nini imekuwa story? Imekuwa story kwa sababu ya Chama. Lakini kama Chama angekuwa anacheza kila mechi za Benchika, watu wasingekuwa na maneno mengine. Lakini kwa hiki ambacho kimefikia, mimi nahisi Simba wajia Chama, labda Benchika amekuja ili watu wajue kuna maisha baada ya Chama. Unaona Barcelona wanahangaika sana kwa sababu walijitengenezea utamaduni wa kumtegemea Messi muda mrefu sana. Alivyoondoka wanahangaika. Lakini Madrid mwisho wana struggle kisa mchezaji kaondoka.
Ikashi.
Madrid mchezaji ukiwa na uwezo wakati ule ule bado yani hatuja kuchoka, tunaamua kukuondoa kwenye timu kwa sababu tunajua tukisubiri mpaka uzee kwanza itatuchelewesha kumtafuta mchezaji mbadala wako. Kwa hiyo hiki kinachotokea, naamini Simba sasa wamechoka kuishi kwenye ile kupelekeshwa. Sasa hivi kocha amekuja anataka mfuate utaratibu wake, ndio hiki kinachotokea. Lakini kama misimamo hii naamini ingetokea hata mwanzoni. Hata baadhi ya viongozi, hata baadhi ya mashabiki wanajua miongoni mwa wachezaji mbufu waliokuwa kuja nchini, Chama alikuwa bwana Emmanuel Okwi, ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu mno kwa sababu ya kitu chao uwanjani.
Okay. Lakini walikuwa na kitu uwanjani, lakini walikuwa sumbufu sana.
Nje ya uwanja ni wasumbufu. Kitu angalia alichofanya Yanga kwa mfano. Aziz Ki naye alikuwa ni mchezaji ambaye anadeka sana. Sio Aziz Ki, hata Saido. Saido alivyokuja, unakumbuka Saido alikuwa vitu vingi vilikuwa vinaelezwa nje ya uwanja. Yes, alikuta faza pale. Walipoletwa wachezaji wengine wakina Aziz Ki, wakina Yakuba, haya kaja Aziz Ki. Aziz Ki msimu uliopita ashajiona mwamba baada ya Faisal kuondoka. Amekuja Pacome Zouzoua. Bado utatamba. Bangala alikuwa anaamini kwamba yeye ndio yupo pale kwenye timu. Kwa hiyo unapoleta mchezaji bora kuliko yule aliyekuwepo, yule aliyekuwepo ataacha kulizika, atanyanyuka, ataanza kupambana. Kwa hiyo timu zetu zinapofanya usajili, nimewapenda hawa Singida pia. Umeona Bruno kwa staili aliyofika msimu uliopita, msimu huu angetamba sana kama Singida singeleta wachezaji wazuri.
Gomez.
Lakini wameleta wachezaji wazuri, Bruno mwenyewe anahitaji tena wakati wa kunyanyua mabega, anashindwa kunyanyua mabega, inabidi itafutie namba uwanjani.
Apambane.
Kwa hiyo timu zote zinapoenda kwenye usajili zinapaswa ziangalie kwa mchezaji muhimu, what if akiumia, achana tu na hii kafungiwa, akiumia mbadala wake anakuwa nani? Timu zitengeneze kujijenga zaidi. Sasa hivi tumetoka kwenye utamaduni wa kumtegemea mchezaji mmoja. Kweli hatupata mchezaji mwenye akili ya Chama, lakini Arsenal wameweza kwenda bila akili ya Ozil. Madrid Ozil aliondoka, kwani kuna si Ozil yule yule hapatikani tena, lakini timu bado zinacheza. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ambayo ya kuitegemea zaidi timu. Na mimi sio muumini wa mchezaji akishaondoka kumrejesha kwenye timu. Sio muumini. Yaani mchezaji mimi akishaondoka aondoke tu.
Kwa heri.
Makambo sarudi. Chama, Miquissone, katika wachezaji hao wote Chama ndo kacheza vizuri kuliko wote. Wengi wanakuja tena mambo yanakuwa magumu.
Wana struggle. Tulikuwa kimya sana hapa.
Ana mwenzake pia hapo Nasoro.
Nilikuwa kuja kwako. Watu wanamzungumzia sana Chama kama Pide kwa sababu wanaonekana sana uwanjani. Lakini kuna Nasoro Kapama pale, hawamzungumzii kabisa Kapama. Huenda ikawa labda Kapama ule kwa sababu hachezi toka mwanzo, si amecheza mara ngapi?
Yeah, mimi nadhani hata orodha ya wachezaji ambao Benchika wa akiba sijamuona muda mrefu kiukweli.
Wa akiba. Kwa hiyo yule tayari ameshaanza.
Hata kwenye orodha wa akiba no, anaweza yupo kwenye kikosi bado. Nimemsikia kuna sehemu moja pia alikuwa anahojiwa anasema yes, taarifa imetoka kwa umma kwamba tumesimamishwa, lakini tumeele kwamba tunaenda kwenye kamati ya nidhamu I think ambayo
Yes.
Yeah.
iko chini ya Kova.
Kova, yeah.
Yes, Kamanda Kova, yes, mstaafu.
Msafu, yeah.
Ni situation tofauti. Sidhani kama Benchika bado anamhitaji Chama. Yani kwa namna jinsi prime style ya Chama jinsi ilivyo exceptional kwenye kikosi cha Simba. Ukiweka mbali Saido Ntibazonkiza, Chama is there pia. Anaweza kafanya hiyo flow ya football unaiona. Chukua tu mchezo wa kwanza wa Benchika, anaingia kwenye kikosi dhidi ya John, anatoka substitution anaingia Chama. Post ya kwanza ile ambayo anaenda kupiga, yes, inawezekana ilikuwa post, lakini movement za Chama na namna pia ambavyo alikuwa anacheza uwanjani.
Zinaonekana.
Lakini yes, amezungumza hapa juu ya Chama na hicho ambacho kinatokea. Situation hizi pia zilianza kule
Yes, tano.
tano zile zimezaa.
Nakumbuka na mambo mengi.
Ndio maana pia wengi wanaunganisha dots kwamba huyu inawezekana yes ndio ile, kwa sababu hata baada ya zile tano alitoka mwenyekiti, I think alikuwa mwenyekiti, alikuwa nani wa club, anazungumza kwamba CEO Imani I think anazungumza kuna hizi taarifa ambazo sasa hivi zinakuja tunaenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ila baada ya pale ukaona wachezaji wakatoka, au hakuna ni nini, hakuna. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao alitoka na akatoa ile praise kwa mashabiki wa Simba. Ni kwenye orodha pia yupo Mohamed Hussein Chama na nani. Lakini Kwangu imekuwa different. Sidhani kwa sababu pia hata taarifa jinsi zilivyo hawajabainisha pale hawa ni sijui nini wametoka sijui usiku sijui wakarudi hivi na hivi sijui wamegombana, kwa sababu nimeona pia hata moja ya chombo cha habari kama si chombo cha habari basi ni mtu tu mwenyewe private anasema Chama amemzungumzia yeye Chama. Sasa nikawaza umepata story ya Chama vipi Nasoro Kapama? Hujapata story yake? Mbona hakuna balance ya story? Ndio maana pia nakwambia watu wameunganisha dots kutoka kwenye zile tano na namna pia Chama na hicho ambacho kinaelekea kwa ujumla bovu linaweza kuwa sasa hivi linamwangukia Chama. Lakini huku kwa Nasoro no one knows. Yani Nasoro kafanya nini? Inawezekana ndani ya club wanajua, lakini hakuna mtu ambaye ametoka nje.
Sasa nikukumbusha Tori, watu wanaunganisha doti. Kwa mfano Saidos alisimamishwa Mwanza hapa, mwisho na nani kipindi ipo Yanga na Ambundo.
Yeah. Ah, okay. Ambundo, yeah.
Ambundo pale. Yeah.
Kitu kama kile ambacho kilitokea kwa Ambundo na lakini mimi kwangu kwenye kila taasisi Dimoso, nidhamu inatakiwa kuwepo.
Ambundo na Saido. Naam.
Kama hakuna mkubwa kuliko taasisi, yani kwa kila taasisi ambayo unafanyia kazi, haijalishi mimi niko huko nimeajiriwa labda na taasisi yangu, lakini kule pia nidhamu na namna watasimamia wenyewe namna ambavyo mimi naishi pale. Kwa hiyo Chama kama kuna huo utovu, bado ni mwajiriwa wa Simba, kasimamishwa, lakini bado ni mwajiriwa.
Naam. Mwajiri wa Simba.
Lakini bado kwenye hiki kikosi cha Simba miaka ya nyuma waga wanasema kuna msemo wengi wanasema ukimbwa mbaya sijui muite majina sijui mbwa muite majina mabaya.
Ukitaka kumfukuza mbwa anza mbaya.
Kuna msemo huko nyuma waliwahi kumsimamisha Jonas Gerard Mkude kwenye kikosi. Situations zilikuwa nyingi, haikubainishwa moja kwa moja ni tatizo lipi ambalo limefanya limsimamishe, bali kwenye club. Tena mimi waga napenda kiukweli hizi taasisi, mimi nawapa pongezi kutoka nje na kumzungumzia mchezaji, huyu amekuja na hivi na hivi. Ndio maana sasa hivi kila mmoja anatamani Instagram yake iende, anatamani mtandao wake uende sijui na nini, anazungumza hichi. Kuna mmoja amesema Chama aligombana na kocha wa viungo, sijui akamrushia mpira sijui na nini, alipewa sijui mazoezi ya kwake mwenyewe baada ya mechi, lakini Chama alicheza kwenye mechi.
Yes.
Kwa hiyo kuna situation tu ambazo zipo nyingi.
Mpaka sasa hakuna mmoja anayefahamu.
Sasa hakuna ambaye fahamu asilia, labda ndani ya club na watu labda ambao wanaweza wakawa ndani ya, kama pia we ni kiongozi ndani na mmetoa hiyo taarifa, kama bado hamjaifanyia kazi, lakini kama taarifa imetoka wazi, lakini wachezaji wanasema kwa sababu Nasoro nimemsikia anasema kwamba ameitwa kwenye kamati, kwa hiyo ndo anaenda kuwasikia. Lakini kwenye kila taasisi kiukweli nidhamu inatakiwa kuwepo, yani you are manager sijui ni nini, taasisi ile inafanya kazi, unatakiwa kufanya kazi kulingana na misingi. Kwa hiyo kama Clatous kafanya hicho, lakini pia Nasoro Kapama akafanya hicho, kwa sababu mimi pia Nasoro kawa kwenye kikosi cha Kagera Sugar, sikuwahi kusikia, labda kama huko ni hizi timu za huko chini zenyewe hazitoi taarifa, lakini sikuwahi kusikia hizo situation. Hata uwanjani wake, playing style yake na namna pia anavyocheza, simuoni kama ni mchezaji ambaye waga ni wakubwa sana sana, yani kwamba naanza sasa kumfikiria Nasoro red card zake zinatokaje, sijui yellow card zake zinatokaje uwanjani, lakini Nasoro hajapata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Sasa kuna situation ambazo ziko nje. Kwa hiyo mimi kwangu imeenda mbali, Chama anapata nafasi kwenye kikosi cha Simba, hizi nidhamu zimetokea, lakini vipi Nasoro? Inawezekana yes kuna tatizo. Kwa hiyo sasa watambue ni wakati wa dirisha dogo, watu wameanza kuunganisha dots, sijui Chama ni hivi na hivi na hivi, lakini mimi kwangu na namna jinsi timu ya Simba inavyocheza, bado Benchika atamhitaji Chama na flow yake ya football jinsi ilivyo. Chama ni exceptional. Yes, inawezekana wakamtoa mchezaji mwingine ambaye akaja kufix ile gap, asifike kwenye level ya Chama, lakini akawa labda ya Chama au akawa mchezaji mwingine.
Ya Chama.
Lakini vipi kwa kijana Nasoro Kapama? Football yake wakati anaondoka kwenye kikosi cha Kagera Sugar tulitambua, au kila mmoja anatambua, ni kama sasa hivi Chasambi anaondoka kwenye kikosi cha Mtibwa. It's almost deal done.
Yeah, anaondoka ndio tunafahamu.
Yes, anaondoka. Yani vitu vingi vinazungumzwa, anaondoka kijana, anaenda kule ambapo inatajwa anaenda Msimbazi. Kila mmoja sasa hivi anamtamani Kapama, Chasambi awe anahusika kwenye games, awe anahusika kwenye games.
Chasambi.
Ndio hivyo hivyo hata Nasoro wakati anatoka huku watu walitamani Nasoro anaweza kawa Mkude. Yes, Nasoro playing style yake jinsi alivyo, anaweza, kwa sababu ilionekana ni versatile player, anaweza kacheza sehemu nyingi uwanjani na instincts hizo.
Kama za Nyoni nyuma. Nadhani ukiweka mbali hicho ambacho anakifanya Mkude, lakini alikuwa anachukuliwa Nasoro Kapama anaweza kaja kuwa mchezaji ambaye ana fix kwenye ile gap ambayo Nyoni labda alikuwa anafanya, lakini kwenye utovu wa nidhamu na imeenda huko, taasisi kama taasisi inatakiwa kuchukua hatua.
Analifanya. Sawa. Asante sana mtazamaji wangu, bado tunasonga mbele hivi taratibu kabisa, tukiangazia hivyo taratibu. Tumeona wekundu wa Msimbazi, lakini bado shughuli ipo kweli kweli, kila mmoja akizungumza la kwake. Wameketi hapo, watakuja kutufahamisha mambo yamekaje. Kesho ligi hiyo itaendelea. Tumepita pita huko, tunagusa kwa hizi timu kote moja kwa moja, lakini mchezo ambao unavuta hisia kubwa ni Tabora United dhidi ya Young Africa. Mchezo huu unavuta hisia kubwa kwa sababu moja tu. Mpaka sasa, jana usiku tulikuwa tunazungumza na Pendo Lema, anasema mchezo unapigwa Tabora.
Yeah.
Baadaye nikaongea na muhusika wa bodi ya ligi, akanambia bwana, mchezo unapigwa Dodoma.
Dodoma. Yeah.
Naona shughuli hiyo. Ina maana kwamba mpaka jana kikosi cha Tabora hakijaondoka, kiko Tabora. Ndio wenyeji wa mchezo hao.
Yeah.
Na Boimanda anasema mchezo unapigwa Dodoma.
Leo wamefanya press.
Shughuli iko hapo.
Press imefanyikia Dodoma.
Press imefanyika Dodoma, timu iko huku.
Yeah.
Unaona shughuli iko hapo. Alafu ukifika pale mtu anakula hamsa anasema kuna fluku ya mchezo.
I don't think kama ni flock. Utaratibu wa uwanja ukisimamishwa kuja kufunguliwa ikoje?
Baada ya siku 7.
Baada ya siku 7 ndo naruhusiwa mechi.
Sasa zimeshapita.
Wao walikuwa na akili gani Dodoma chokwa, I mean Tabora chokwa nafikiria.
Tangu
Mimi nahisi walikuwa wanatafuta trending tu.
msimu uliopita ilitokea situation kama hii.
Lakini swala la kama kando.
Coastal Union dhidi ya msimu uliopita unakumbuka?
Yeah.
Coastal dhidi ya Polisi Tanzania.
Situation kama hii, Polisi Tanzania. Polisi wakasema sisi hatutoki hapa. Hatuendi Mkwakwani. Sisi tutacheza hapa hapa Sheikh Abedi, nyie ndo mtakuja.
Arusha ile.
Coastal wakawa wameshasafiri wameenda Mkwakwani, lakini wakarejea game likapigwa. Kwa hiyo kama mwanzoni Tabora yes, uwanja ulifungiwa.
Ase, shughuli kubwa. Bwana, kwa uchache jiandaa sasa kwenda kwenye uga wa michezo kimataifa. Ukiona tunagusa taarifa hizi, basi pasina shaka tunajiandaa kwenda katika uga wa michezo kimataifa, tukatazame kule kuna nini kinachoendelea. Lakini niseme tu kwamba wewe ni mtu bora sana ambao unaendelea kutuma alafa yako hapo taratibu, na huku ukitufuatilia kwa ukaribu. Nasema asante sana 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 sana, endeleeni kufanya hivyo. Na wengi wakiulizia mchezo wa KMC dhidi ya Simba inakuwaje, ndio hivyo shughuli kubwa kweli kweli. Kesho tutakuja tutaona amerejea kunako ligi kwa tabasamu na yupo amerejea kwenye ligi bado ana ndoto za michuano ya kimataifa. Tutafahamu vizuri sana sana, wala hakuna tabu yoyote. Sasa huyu anambia Dimoso, nimeomba namba zenu bwana, mbona ndugu yangu namba gani umeniomba? Haya bwana, asante ndugu yangu, lakini nakushukuru sana kwa sababu ndio kwa ukaribu kabisa kabisa. Bwana, tuliona mchezo wa kwanza Jumanne Simba akiibuka na ushindi. Alafu Jumatano akafuata Yanga naye akaibuka na ushindi 2-3. Yaani kama vile wameambiana, huyu kapiga 2, huyu kapiga 3. Anambia mimi naongeza na kishungi juu moja kwa moja. Kwa uchache utazame timu hizi katika ushiriki wa kimataifa. Tuanze na Simba ambaye alianza siku ya Jumanne. Bado una mashaka na Simba tena kwa alama 5 alizokuwa nazo kwenye msimamo pili?
Mchezo unaofuata ndo mchezo ambao utakuwa determination. Kwangu mimi niliwahi kuzungumza na wewe kwenye kipindi fulani, tuliwahi kusema kwamba Wydad anapita mtu mmoja. Kati ya Simba na Wydad anapita mtu mmoja atakayepata matokeo mazuri kwenye hizo mechi mbili.
Mtu mmoja.
Na uzuri wamegawana alama, Simba na alama 5 kwenye nafasi ya 3. Simba ili aweze kusonga mbele kwa asilimia kubwa sana anauhitaji sana mchezo wa dhidi ya ASEC Mimosas, kwa sababu bila shaka Jwaneng Galaxy matokeo mazuri, sidhani kama kutakuwa na shida, lakini performance ambayo ngumu anahitajika kucheza dhidi ya nao kule ASEC Mimosas. Kwanza ugenini, ASEC Mimosas ina vijana ambao wanatafuta soko, wanatafuta kujiuza zaidi. Tunaposema msimu uliopita ASEC imeuza wachezaji wangapi? Wakina Aubin Kramo alienda Simba, wakina Pacome Zouzoua, wakina Mohamed Zongrane, Yao Kouassi Attohoula. Kwa wachezaji hao wakina Sankara Karamoko ambao wanafunga kila siku wanatamani waonyeshe kitu ili Simba wenda wachukue, kwa sababu ndoto za wachezaji wengi kupata timu kubwa zaidi kuliko ASEC Mimosas.
Yeah.
Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini sina mashaka sana na Simba kwa sababu Simba kama atashinda tu mchezo huo, atakuwa mchezo wa mwisho atakuwa tu yani ile taratibu na kuingia robo finali kwa Simba sio big issue. Big story itakuwa kama Simba asipoenda robo finali.
Big story kama Simba atenda robo finali. Kamaliza hizo pile. Sasa hapo alikuwa anaona picha za wananchi wakishangilia kwelikweli mchezo uliofuata ambao ndugu Yanga Ato utatuambia bwana.
Yeah.
Yanga na wao
Yanga na mechi ngumu, yani mechi ngumu sana zote mbili ambazo zimesalia.
mwelekeo mechi iliyofuata.
Dhidi ya CR Belouizdad mchezo wa kwanza alibonyezwa bao 3-0 Young Africans, lakini mchezo mwingine dhidi ya Al Ahly, bahati nzuri tu ni kwamba nadhani dhidi ya Al Ahly utakuwa mchezo wa mwisho, wanamaliza kwenye kundi.
Yes, mchezo wa mwisho, yes.
Kwa hiyo na inawezekana pia hizi timu zote labda kwa sababu hata Simba kwa ratiba hivyo, mchezo wa mwisho kama itakuwa atasafiri kwenda kucheza dhidi ya ASEC, yeah?
Mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng.
Au itakuwa dhidi ya Jwaneng Galaxy, anamalizia nyumbani dhidi ya Jwaneng.
Mchezo wa mwisho ya nyumbani.
Kwa hiyo Young Africans kwa kweli wale CR Belouizdad mchezo kwanza bado wana kipolo. Al Ahly dhidi ya CR Belouizdad mchezo hujachezwa mpaka hivi sasa.
Naam.
Al Ahly yuko kimataifa na leo pia na yes anacheza sasa ukiona pia nadhani situation ya kundi sasa litaanza hapo.
Na alikuwa anaongoza kwa magoli mawili mpaka hivi sasa.
Vipi ikatokea CR Belouizdad anashinda mchezo bado, na ni ngumu pia kwake kwa sababu situation alionayo Al Ahly, anaongoza kundi lakini bado mwaka huu ni kama vile kuna mkiki mkiki sana. Our Young Africans watakuwa wanawaza dhidi ya Al Ahly mbeleni huko tunaenda kufanyaje, lakini nadhani mimi spotlight ya Yanga ukishinda dhidi ya CR Belouizdad Misri kule bata hiyo moja, lakini yes wenyewe wanasema hawapaki basi, wanafunguka, wanacheza football safi na yani hawapaki basi.
Kapaki basi taratibu. Wanataka kufunguka. Uwanja ni wao.
Kuna situation kwenye football inawezekana unajilinda kwa kupaki basi, lakini mpinzani wako asipate mpira, umiliki possession yote ichukue wewe. Sasa je, possession unaichukua unaenda hapo ndo inatokea. Lakini dhidi ya CR Belouizdad uwanja wa Mkapa, wow, wonderful game yani kwa Yanga husika, lakini kwa CR Belouizdad tena itachagiza kama CR Belouizdad atakudhidi ya Al Ahly, itakuwa mechi moja ngumu sana kwa Young Africa.
Okay. Asante, twende tukatazame japo kwa uchache, muda unazidi kukimbia kweli kweli. Kumbuka leo ndio tunafunga pazia la Dimbani kutoka hapa Star TV. Baada ya hapa tutakutana Jumatatu ambayo tutakuja tena kuzungumzia haya mengi. Na leo ni wadau wa soka wenye soka lao ndio hawa wameketi hapa kuwakilisha mamilioni ya Watanzania ambao wanafuatilia kipindi hiki cha Dimbani Live. Na twende sote mpaka pale aliposema tamati. Na sasa twenda kwenye uga wa michezo kimataifa, uchambuzi wa kimataifa, tukatazama mataifa. Na tulikuwa tunazungumzia klabu ya Al Ahly, wako uwanjani sasa hivi wakiwa dakika ya 42 plus, moja kwa moja wanaongoza kwa mabao 2-1 mpaka hivi sasa, 2-1.
2-1. Yeah. Kwa hiyo inaweza ikawa inawaweka vizuri. Al Ahly miaka juzi hapa pia waliwahi kumaliza kwenye nafasi nzuri sana kwenye michuano hii. Nafasi ya tatu I think, kuna msimu hapo nyuma waliwahi kumaliza nafasi ya tatu kwenye klabu hizi, kombe la club, kombe la tunasema kwa upande wa club.
Vilabu.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri na profile ya timu kama hizi, unaona kwenye mechi yake tu ya kwanza ile wanawadutua wakina. Sasa hivi Al Ahly anashinda hivi mbili, lakini kuna moments na wenyewe Al Ahly sasa.